Wawekezaji wapo wengi, ila tu maeneo ambayo hayako tayari kuwapokea sio mengi. Kwa hiyo tunatafuta wawekezaji wa infrastructure, tunatafuta wawekezaji wa viwanda moja kwa moja kuongeza thamani bidhaa zetu hasa za kilimo na pharmaceutical na vingine na mining na vingine kama haya.
Eneo ni jiji la Sao Paulo ndani ya taifa la Brazil. La hii imekuwa ni safari ya kutafuta fursa mbalimbali za uwekezaji na biashara. Kwa umuhimu na unyeti wa tukio hili, EPZ nao wapo ndani ya nyumba, kwa maana wapo uwandani.
Tunajua Brazil ni nchi ya tatu kuzalisha mafuta ya kupikia, na tumekutana na mwekezaji ambaye yuko very interested kuzalisha mafuta ya soya. Brazil mafuta ya soya yanauzwa bei ambayo mtu yeyote anaweza kuafford. Kiwanda hiki kiko tayari kuja kuwekeza nchini. Kitakuja mwezi pengine Mei, kitakuja kwa ajili ya kuangalia mazingira, kuangalia namna gani wanaweza kuwekeza, kupata ardhi kutoka serikalini na kisha pengine kuanza ujenzi wa kiwanda chao. Kwa tuna viwanda vingi ambavyo tutakutana navyo baadaye mbeleni katika siku zijazo, na tutakuwa na mengi ya kuongea nao kwa ajili ya kuwashawishi. Wawekezaji wako tayari, nitarudia tena, wako tayari. Nchi yetu imebarikiwa sasa hivi kwa kufunguliwa. Rais Mheshimiwa Daktari Mama Samia ameweza kufungua nchi yetu kwa namna ya pekee sana. Hivyo basi sisi kama mamlaka ya uwekezaji wa EPZ tunatoa shukrani kwake, tukijua kwamba anayotaka kuyatimiza katika manufaa ya Watanzania tupo pamoja na yeye katika kuyatimiza haya. Lakini pia nipende kumshukuru Balozi Profesa ambaye ametupokea vizuri sana hapa Brazil. Amekuwa mstari wa mbele katika kutuunganisha na wawekezaji, katika kutupeleka katika viwanda mbalimbali, kuhakikisha kwamba malengo tuliyojia kutoka Tanzania yanatimizwa, na amehakikisha kwamba kuna baadhi ya taasisi zimeweza kusaini hata MOU. Hii ni achievement kubwa sana kwa nchi, tusichukulie poa. Mamlaka kama mamlaka tumejiandaa, na tumejiandaa kwa kuweka kituo ambacho kinahudumia kwa pamoja. Mwekezaji anapokuja hahitaji kuhangaika tena. Anakuja, anasajili kampuni yake, anapata huduma zote pamoja, iwe ni immigration, iwe ni labor, iwe ni TRA, chochote kile anakipata pale EPZA.
Uwekezaji ni uchumi, uwekezaji ni maisha, uwekezaji ni pesa, na kwa sasa Tanzania ipo tayari na ipo wazi kwa ajili ya uwekezaji. Hapa ni Sao Paulo, Brazil, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii, mazingira, uwekezaji na biashara kutoka Kadoshi TV.